Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amebainisha kuwa kusuasua kuanza kwa mradi wa uchimbaji dhahabu wa Magambazi uliopo kijiji cha Nyasa wilaya Handeni mkoani Tanga kunapelekea kuikosesha serikali mapato na kuchelewesha maendeleo kwa wananchi wanaozunguka eneo la mradi huo. Waziri Mavunde ameyasema hayo Agosti 23 mwaka huu 2024 jijini Tanga alipokutana na wawakilishi wa wananchi wa Handeni na kampuni za CANACO Tanzania Ltd. na PMM Mining ambazo zinahusika na utekelezaji wa mradi huo. Awali akieleza umuhimu wa mradi huo kwa wananchi wa Handeni, mbunge wa jimbo la Handeni Mheshimiwa Mhandisi John Salu ameishukuru serikali kwa kuchukua hatua za kutaka kuanza kwa mradi huo na kueleza matumaini makubwa ya wananchi wa Handeni kuwa tayari kupokea kuanza kwa uzalishaji katika mgodi huo wa dhahabu wa Magambazi. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Handeni wakili msomi Mheshimiwa Albert Msando alikiri kukutana na wawekezaji hao mara kadhaa na kuiomba serikali kupitia Wizara ya Madini kuendelea kusimamia kuanza uzalishaji kwa mradi huo ili uchochee maendeleo ya wananchi wa wilaya yake. Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Balozi Batilda Burhani alibainisha kwamba pamoja na uwepo wa utajiri wa rasilimali nyingi katika wilaya ya Handeni, bado wananchi wake wamekuwa wakiishi maisha duni na kusisitiza kuwa kuanza kwa mradi kama huo wa Magambazi kutakwenda kuchochea maendeleo ya Handeni na kuinua vipato vya wananchi wake. Mohab TV Tanga.